Na bila shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu. Tuko naye Mr. Masiga Asunza ambaye anatoka katika afisi ya mshauri wa Rais Dr. William Ruto katika maswala ya haki za wanawake, akiwa anamwakilisha Madam Harriet Chigai ambaye alikuwa tuwe naye ndani ya studio zetu, lakini yako katika kile kongamano ambalo linaendelea pale KICC kuhusiana na maswala mazima ya mabadiliko ya hali ya anga au ukipenda mabadiliko ya tabia nchi. Na tumkaribishe ndani ya studio zetu Mr. Masiga Asunza. Good morning, sir.
Hamjambo wote, Solomon hujambo?
Sijambo Mr. Masiga.
Habari ya Wakenya popote walipo.
Tu wazima tu.
Asanti, nashukuru na nashukuru kuwa hapa leo.
Aha, karibu sana. Kwanza kabisa tutaanza na swali la kizushi Mr. Masiga.
Naam.
Najua wengi wanajiuliza ala, ikiwa nazungumzia ama anamshauri rais kuhusiana na maswala ya haki za wanawake, mbona kaja mwanaume tena?
Najua labda hilo linaweza kuwa ndio swala ambalo wengi wanauliza, lakini ukiangalia katika jamii kuna wanaume na wanawake, na vile vile kuna watoto wasichana na wavulana.
Yeah. Mm-hmm. Naam.
Kwa hivyo wakati anapomshauri rais mambo ya kina mama, anamshauri katika ile tunasema muktadha wa jamii.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Naam.
Alright. Na
Na ndio sababu niko hapa.
aha.
Hawezi fanya peke yake na kina mama peke yao, lakini lazima kuwe na wanaume pia ili waweze kupeana ule mtazamo mwingine wa wanaume pande ile nyingine.
Ni kweli. Kichwa kiwezi kuwa kichwa bila shingo.
Hapo sasa.
Lazima viwili hivyo viendane.
Asante.
Kweli kabisa. Lakini pia tunapogusia hayo Mr. Masiga, ni kwamba tunapozungumzia ama tumeangazia sana haki za wanawake, haki za mtoto wa kike, tukasahau na kuna boy child pale kando. Mr. Masiga.
Labda kwangu nitasema labda hiyo ni wazo ambalo limekengeukwa kiasi, kwa sababu ukiangalia kwamba tukiangalia katika jamii tangu pale jadi ni kwamba wale ambao wamekuwa katika kipaumbele wamekuwa wanaume kwa masuala ya uongozi, kwa masuala ya mali, kwa masuala ya kwenda shuleni na kadhalika.
Aha. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tunasema kwamba ikiwa sasa mwanaume yuko hatua kama 5 mbele, lazima tuangalie ni yupi ambaye bado angali nyuma, na tunapata mwanamke angali nyuma katika maswala kama ya kurithi ardhi na kudhibiti ardhi, kwa sababu wengi hata ukiangalia Kenya mzima wanawake wanaorithi ardhi ni chini ya 2%.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Na unajua ukiangalia takwimu ya watu wa Kenya unapata kwamba wanawake ni zaidi ya wanaume.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo tunasema kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunazungumzia huyu ambaye amebaki nyuma aweze kupata nafasi ya kuwa sawa na yule mwingine ambaye ako mbele.
Mhm. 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 Mhm.
Na vile vile pia kwa mtoto msichana ambaye tunapata kwamba wakati wa jadi ukiangalia siku za mababu zetu walikuwa wanaamua afadhali ampeleke mtoto mvulana shuleni kuliko msichana, kwa sababu walikuwa wanaona msichana labda ana dhamana nyumbani kuliko kwenda shuleni.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini tumepata kwamba wakati tunazungumzia maendeleo ya jamii, tunapozungumzia maendeleo ya taifa, tunahitaji mwanaume, mwanamke, mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Mhm.
Na ndio sababu sasa tuko hapa tunajaribu kuhakikisha kwamba haki za wanawake, haki za mtoto wa kike zimeweza kushughulikiwa ili waweze kupata nafasi sawa na wale wengine.
Okay.
Na ndio sababu tuko hapa, na ndio sababu kuna mshauri wa masuala ya haki za wanawake kwa rais.
Okay. Na hivi sasa tukiangazia Mr. Masiga ni kwamba tumegonga mwaka mmoja kutoka rais achukue mamlaka, na tunaweza kusema kwamba katika hii afisi ambayo inamshauri rais katika masuala ya haki za wanawake, hatua ambazo mmepiga
Naam. Ndio ni karibu miezi labda 10, 11 sasa.
inagonga mwaka tu.
Haijakamilika kabisa. Kwa hivyo hata kama ni mtoto huwezi sema amefika mwaka moja, lakini anakaribia kuwa mwaka moja.
Alright.
Kuna hatua kadha wa kadha ambazo tumeweza kupiga kama afisi, na ya kwanza ni kwamba lile swala la uwakilishi wa wanawake katika bunge zetu za taifa ni jambo ambalo limepatiwa kipaumbele, na tumeweza kupata kwamba rais aliweza kuipatia hii afisi Fursa ya kuongoza hayo mambo, na tayari hayo yamefanyika.
Mhm. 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 Okay.
Kumekuwa na majaliano hapa na pale, na kuna ile tunasema bill ambayo tayari iko katika viongozi wa bungeni ili waweze kuiangalia na wajue ni vipi itafanyika. Na vile vile tu labda kuleta kwa mambo ambayo ni ya kisa ya hivi karibuni ni kwamba ukiona kwenye zile ajenda za wale ambao wanazungumzia mambo ya kisiasa, tayari tunaona hili ni swala ambalo limekuwa pale. Kwa hivyo kwetu hiyo ni hatua. Ya pili, tumeweza kufanya mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, kuna mambo kama kuzungumza na wakina mama. Tumeweza kuzungumzia wakina mama katika kaunti mbalimbali, ambapo mshauri wa rais ameweza kuwa pale na vikao, akaketi nao, akazungumza na akawauliza ni changamoto zipi ambazo mnazopata ili kama serikali iweze kushughulikia. Na wameweza kuleta mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, wanasema kuna shida ya kina mama kupata ile tunasema fedha ya kufanya biashara. Kwa sababu ukiangalia zile masharti ambayo yanawekwa pale ni magumu hadi sasa inakuwa ni vigumu wakina mama kuweza kuwa katika ile shughuli. Ya pili, tunapata kwamba wale ambao wanafanya kazi ama biashara zile ndogo na kadri, unapata wengi wao ni wakina mama. Na kuna changamoto ambazo wanazipitia kama dhulma za haki za kibinadamu, dhulma za kijinsia na kadhalika. Na haya ni mambo ambayo tayari hii afisi inaenda kuyazungumzia, na tuliona kwamba rais ameweza kupiga hatua na kuweza kuanzisha wizara ambayo inashughulikia mambo ya biashara ndogo ndogo, na hiyo ni hatua ambayo tayari imefanywa chini ya mwaka mmoja. Pili ni kwamba tunaendelea kuangalia ni sheria zipi ambazo zinakandamiza haki za binadamu hasa kwa kina mama na vile vile kwa msichana wa kike. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tayari yanaendelea na tutaona mengi yanaenda kutokea hivi karibuni.
Okay.
Naam.
Na kongamano hivi sasa linaendelea kuhusiana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naam.
Na bila shaka kumekuwa na shinikizo, au nilikuwa nasikiza baadhi ya wazungumzaji pale, na kile ambacho walikuwa wanasukuma ni kwamba lazima tushirikishe haswa haswa wanawake na watoto, kwa sababu hao ndio wako na mchango mkubwa. Na nikawa najiuliza, tunataka kuligeuza hili pia likawa ni swala la wanawake au inakuwaje, Mr. Masiga?
Nakwambia wakati unapoangalia swala la mabadiliko ya hewa ama ya anga, unapata kwamba lazima tuketi na tujiulize kiundani ni nani ambao wanaathirika zaidi. Na tunapata kwamba wanaoathirika zaidi ni watoto na wakina mama. Ndio sababu sasa wakati hili kongamano la kwanza Afrika mzima kuhusu hali ya hewa linafanyika Afrika ikiwa Kenya, basi swala la wanawake na watoto lazima liwekwe pale mbele, lipatiwe kipaumbele, kwa sababu ikiwa hao ndio wanaathirika zaidi, lazima tuweze kupata nafasi ya kuwaweka mahali ambapo wanaweza kuwa ni watu ambao wanaweza tambulika, pili wanaweza jumuika, na tatu wanaweza shiriki katika haya mambo. Na nitakupatia mfano ambao wa kuathirika kwao.
Okay.
Ya kwanza ni kwamba unapopata kuna hii mabadiliko ya hali ya anga, kunakuwa na mzozo, ile tunasema conflicts.
All right.
Na nikimpatia mfano wa kaunti ya Turkana ama Marsabit, wakati wana kiangazi, inamaanisha kwamba lazima watu waende kutafuta maji mbali, lazima mifugo itafutiwe chakula, na si hapo hapo tu wanapoishi, lazima waende mbali. So unapata mara nyingi ni kwamba jamii inasambaratika kwa sababu labda mwanaume yuenda mbali na mifugo kutafutia lishe, mama naye yuondoka aende kilomita nyingi ili atafute maji arejee. So unapata katika ile hali sasa unapata hali ya anga inaathiri wakina mama na watoto zaidi. Ya pili, wakati tunazungumzia athari ya hali ya anga, mabadiliko ya hali ya anga, unapata kwamba hali ya chakula inakuwa finyu, inakuwa kidogo. Kwa hivyo inamaanisha ikiwa tutapata kula, hatuwezi kula chakula ambacho kinaridhisha mwili na kenye madini yote ambayo tunahitajika. Na haya yote inaleta mfurugano, inaleta mambo ya kudhulumiwa kihaki, kwa sababu labda chakula kikiwa kidogo, mwanaume kwa sababu ana nguvu zaidi ataamua acha mimi nile kwanza, alafu ile imebaki nyi mle.
Okay.
Na mara nyingi katika jamii, sijui kama wewe pia umepata kukumbana na hii, ni kwamba mara nyingi mama katika jamii huwa ndio mtu wa mwisho kula, na vile vile mtu ambaye anakula chakula kidogo, ikiwa haitabaki basi hali.
Ni kweli. True, true.
Ni kweli. Sasa ndio tunasema kwamba tukiangalia mabadiliko ya hali ya anga inaathiri mama na mtoto zaidi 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 kuliko mengine. Vile vile tunapata kwamba wale ambao wanapeana ajira kwa sekta ya kilimo ni wakina mama.
Okay.
Na tunapata ni karibu zaidi ya asilimia 60 ya kina mama inaangaliwa Afrika, pia nchini Kenya. Ukienda pale Kericho utaona wakina mama ndio zaidi kuliko wanaume na kadhalika. So tukiwa na mabadiliko ya hali ya anga tutapata kwamba hii riziki ambao wamekuwa wakipata itaathirika, kwa sababu sasa hamna mvua ya kutosha kuweza kusaidia ile kilimo, hakutakuwa na mashamba ambayo wanaweza enda kulima na wapate pato ya kila siku. So unapata yeye ndio mtu ambaye anaathirika zaidi, na ndio sababu tunasema katika hili kongamano wanapomaliza leo lazima pia watoe mwito kwamba wakina mama wapewe kipaumbele na watoto vile vile wawe kipaumbele katika kuleta kushughulikia mambo ambayo yatapunguza makali ya mabadiliko ya hali ya anga.
Okay. Kwa hivyo wanahitaji kuhusishwa kikamilifu katika masuala haya kama kina mama.
Kabisa kabisa kabisa. Na wawe hapo mbele, si ati wahusishwe tu wakiwa nyuma, lakini wahusishwe wakiwa wameketi mbele na waketi katika ile meza ambayo inatoa uamuzi na majadiliano kuhusu makali na upunguzaji wa makali ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Aha. Ehe. So far unahisi ya kwamba imekuwa hivyo haswa katika hili kongamano?
Kwa sasa hivi naweza sema haijakuwa kwa kiwango ambacho tunatarajia, lakini kumekuwa na fursa ambazo tayari zimeonekana na tunaona wanawake wamekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuwa na mazungumzo na kusema kweli tunahitaji nafasi, kwa sababu sisi ndio tunaathirika zaidi, na vile vile sisi ndio hata tunafanya kazi zaidi. Kwa mfano, ikiwa tutapanda mti leo pale kwenye boma, nani ambaye atakuwa na hali ya juu ya kuweza kuilinda kuliko wengine katika jamii? Ni mama, kwa sababu mama anapatikana nyumbani zaidi kuliko mwanaume na wale watoto ambao wako shuleni. Naam.
Right. Kwa hivyo anapomshauri Rais Madam Harriet Chiggai, amesema kwamba anazungumzia kuhusiana na pande zote.
Naam. Naam.
Taangalia yale ambayo yana affect waume na vile vile pia yale ambayo yana affect wanawake, right?
Hapana, anazungumzia mambo ya kina mama kabisa. Hiyo ndio ushauri ambao anapatia rais, haki za kina mama na vile vile kuwawezesha wakina mama, ile tunasema empowerment, ili waweze kujikimu kimaisha, kimasomo na kivingine.
Aha. Alright. Okay, so katika masuala ya empowerment so far, kwa hiyo umesema haijafika mwaka, lakini huyu mwanamke katika hili taifa la Kenya amekuwa empowered vipi kupitia kwa ushauri ambao umempatia Rais Dr.
Yeah. Naam. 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 Naam.
William Ruto?
Kuna huenda labda hatutasema tumeona, lakini kuna mengi ambayo yamefanyika.
Ehe.
Unajua, mara nyingi huwa watu wanasema ujue hatujaona chochote, ni kama kujenga mjengo. Unajua, ukijenga mjengo ni rahisi kuona mjengo useme kweli mjengo umefika ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini yale mashauri ambayo yanapeanwa kwa rais yamekuwa mengi, na ni mengi kwa sababu ni mambo ambayo yanagusia sekta tofauti tofauti tofauti.
Mhm.
Kwa mfano nitakwambia, pamoja na wizara ya barabara tumekuwa na kongamano la wanawake katika ujenzi, Women in Construction, ambayo imefanyika.
Mhm.
Na hii ni hatua kwa sababu afisi ya mshauri wa haki za kina mama wa rais ameweza kuleta, kwa sababu tunahitaji kuangazia hayo. Vile vile kumekuwa na lile kongamano ambalo lilifanywa na wizara ya Trade and Industries pale Safari Park, na iliweza kuangazia pia hatua na nafasi ya kina mama iko wapi kwenye biashara. Na wakati tunakuja kwa vitu kama hivi, ni ile tunasema lazima tuangazie mama na tujue changamoto zake ni zipi, na vile vile ni hatua zipi ambazo tutachukua ili tuweze kumkimu, ili aweze kuwa na utofauti na aweze kuwa katika hali ambayo tunasema anaweza kujikimu kimaisha, kimasomo na kuweza kupata nafasi sawa Na wanaume.
Mm-hmm.
Naam. So hayo yamefanyika na tumeweza kufanya mambo mengi sana.
Okay.
Hivi karibuni ndio nimekuambia tutaona mengi ambayo yatakuwa yamefanyika, kwa sababu lazima tungefanya ile kazi ya huko nyuma kwanza, kumshauri mambo, tuangalie sheria, tuangalie mikakati zipi ambazo zipo ili yaweze kufanyika. Kuna mambo kadha pia tumefanya kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye haki za kina mama kiujumla ambazo zinafanyika katika nafasi za uongozi na kadhalika.
Alright. Na kando na maswala hayo ni kwamba haswa tuko concerned, manake tunapozungumzia wanawake sana sana tuna focus na wanawake labda ambao wako mijini, lakini tunasahau kuna wale ambao wako mashinani kule, wale wako Turkana ndani huko, wale wako Busia, Bungoma ndani huko, wale wako Nairobi, hata hapa pa Nairobi, lakini sehemu zile za mabanda huko kabisa. Na hawa tumewa include katika haya maswala yote, au tunapozungumzia wanawake tuna focus tuna hawa wa mijini, tukisahau ya kwamba kuna wale ambao wako katika sehemu za interior ambayo hawa ndo wanapitia hizi changamoto zote, Mr. Masiga.
Kwamba nitakwambia ni kwamba tunashughulikia wote, kwa sababu serikali iliyopo sasa ya Rais Dr. William Ruto ni ya taifa ya Kenya.
Mm-hmm.
Kwa hivyo chochote ambacho kiko kwenye ramani ya Kenya pale anashughulikia. Na sisi kama afisi ya mshauri ya mambo ya wanawake tumehakikisha kwamba tunazungumzia wanawake wote, lakini tunajaribu kuangalia ni nani ambaye angali nyuma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa mfano, mshauri wa rais Harriet Chigai amekuwa Busia, na si mara moja, si mara mbili, na ameweza anza kutembea akizungumzia wanawake huko kuhakikisha kwamba wale ambao wako mashambani wanaathirika vipi na ni mambo yapi ambayo wanapitia ambayo serikali inahitaji kushughulikia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Tumezungumza pia kwa wale ambao wako mabandani.
Uh-huh. Mm-hmm.
Tunauliza mkiwa hapa kwenye mabanda ni yapi ambayo changamoto ambazo mlizo nazo. Na kitu ya kwanza ambayo utaona kwanza ambacho tumekipatia kipaumbele ni kwamba mambo ya afya.
Mm-hmm.
Tunapata kuwa mara nyingi tunapata hao ambao umetaja, wale wako mashambani, wale wako mabandani, ni vigumu sana kupata zile unasema services za afya.
Mm-hmm.
Na haya ni mambo ambayo tunashughulikia, kwa sababu unapata ndio wanawake wengi wanakufa kwa sababu ya kuchukua muda mwingi kufika hospitali kama wakiwa wajawazito.
Mm-hmm.
Hilo ni swala ambalo linaangaziwa ili tuangalie ni vipi tutapunguza muda ambao anauchukua kufika hospitalini.
Mm-hmm.
Ya pili ni kwamba unapata pia kuna sehemu kadha wa kadha kama Turkana, labda Wajir, Garissa, muda na hatua ambayo mwanamke anachukua kwenda kutafuta maji ni mbali sana.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa unapata hayo ni mambo ambayo tunaangalia ni vipi tutapunguza huo wakati ili uwe mchache, ili aweze kufanya mambo mengine ambayo ni ya kumletea mapato kuliko kutumia hayo tu kwenda kuleta maji labda mtungi mmoja aje ashughulikie jamii tena achukue masaa mengine 5 6 kuelekea vile. So hayo ni masuala ambayo tunazungumzia. Ya tatu ni mambo ya kiuchumi kwa kina mama. Ni vipi watawezeshwa kiuchumi ili waweze kuwa pia nao wanaweza kuwa katika hali ya kusema independent, wanaweza jisimamia.
Mm-hmm.
Ikiwa mimi kama mme kwenye nyumba sina chochote ama nimechelewa kuleta sukuma, mama kuna hela anaweza nunua chakula na nikija nipate watoto wamekula, wameshiba, wamelala, wako sawa. Kwa hivyo tunasema hivyo ndio mambo ambayo tunayafanya, na hivi karibuni tutaanza kuyaona yale ambayo mnasema mnataka kuyaona na macho. Ijapokuwa kwa sasa bado kuna zile mambo ya ushauri, mambo kuangalia hapa na pale, changamoto zipi, lakini mengi yanaenda kutendeka tukielekea mwaka wa pili.
Alright. Tukiangazia katika mambo ya empowerment, turudi tena hapo, ni kwamba tunaposema empowerment lazima kuwe na kitties.
Naam.
Na kwenye hizi kiti ambayo tunafahamu kuna NGAAF ambayo hizi zinapatiana na afisi ya Women Representatives.
Naam.
Labda huende ikawa zinatosha au huende ikawa hazitoshi. Kuna Women Enterprise Development Fund pia, ambayo hii inatoka katika upande wa kiserikali.
Naam.
Tumeangalia labda na kumshauri rais kuona ni vipi katika huu mfuko wa empowerment haswa kwa kina mama au kwa wanawake itaweza angalabu kuongezeka, na tukisema kwamba tunawasaidia katika upande wa kibiashara au wanapojiunga katika vikundi, tuone ya kwamba tunawapatia something reasonable ambao wanaweza akaanza biashara that is That is reasonable, Mr.
Naam.
Masiga.
Hayo yanafanyika na ni vizuri sana umeweza kutambua hizo fedha ambazo ni hususan kwa kina mama.
Naam.
Na nitasema kwamba hakuna wakati fedha zinatosha.
Ehe.
Hata we mwenyewe vile uko hapa, vile umeandikwa, hata ule mshahara unatamani labda ungepata zaidi. So hakuna wakati inatosha.
Ehe. Yes.
Lakini kuna hatua ambazo zimefanywa na serikali ambazo zina nuia kuboresha na kuweza kupeana fedha ambazo zitakuwa za kina mama zaidi. Kwa mfano, kwa chini ya huu mwaka mmoja tumeona ongezeko ya zaidi ya bilioni 2 ambazo zimeongezwa kwa NGAAF.
Wow.
Naam, unaona inamaanisha kwamba tayari kuna kitu inafanyika na rasilimali imepewa zaidi ili iweze kushughulikia mambo ya kina mama.
Kuna kitu inafanyika.
Vile vile tunaona kunaenda kuwa na mabadiliko katika ile hali ya kupeana zile fedha kwa kina mama ili tuweze kuona ni vipi tutapunguza zile changamoto ambazo akina mama wanapitia wakati wanataka zile fedha. Kwa sababu utapata kuna sehemu ambazo wanasema labda ni vigumu kwa sababu labda hawajasoma sana, kwa hiyo kwa sababu kwenda kwenye tovuti hivi kuanza kutafuta kujaza vitu pale ni vigumu. Ni vipi tutarahisisha huo mfumo ili uweze kupata hizi pesa, kwa sababu pesa ziko, hela zipo, NGAAF ziko zaidi ya bilioni 3. Women Enterprise Fund ziko pia bilioni kadhaa, Youth Enterprise Development Fund pia ipo. So ni vipi tutarahisisha ili waweze kupata hii na waweze kujikimu kiuchumi, ili waweze pia nao kuchangia, kwa sababu hapa pia ni muhimu sana, lazima tuelewe kwamba kina mama pia wanachangia katika uchumi wa taifa.
Okay.
Naam.
Na kuna success stories, Mr. Masiga, ya kusema kwamba for the 10 months ambao tumekaa hapa, kuna mama fulani ambaye kupitia kwa hii afisi ambayo tumepatiwa, maanake I think this is the first time tumekuwa na hii ofisi.
Naam. Naam.
The previous regime za kuja kuwa na ofisi ambayo inashauri rais kuhusiana na maswala ya kina mama au maswala ya wanawake. Mr. Masiga.
Ya kwanza nitasema kwamba labda mambo ambayo nitasema ni ya kujivunia ni kwamba kwa mara ya kwanza hiyo afisi kuwepo
Okay, already hiyo ni success story.
kabisa. Hiyo kabisa, kwa sababu hakujai kuwa na nyingine.
Hakuja kuwa na nyingine, exactly.
Ya pili ni kwamba anayeisimamia hii afisi ni mama Harriet Chiggai.
Aha. Yes.
Kwa hivyo inasema kwamba wakati ako pale akizungumza na rais, akizungumza na mawaziri wenzake, tayari amevalia ile kofia kina mama. Na anajiuliza mambo ya kiafya kina mama iko vipi, kuna changamoto, tafadhali waziri wa afya shughulikia hapa. Naam. Haya, mambo ya kiuchumi, mambo ya NGAAF na kadhalika, kuna changamoto hapa, ni vipi tutaweza kuishughulikia? Kwa hivyo kwangu mimi hiyo ndio success story kubwa sana ambayo tulionayo, kwa sababu katika hii serikali imeweza kuipatia kipaumbele haki za kina mama na watoto. Kwa sababu unapozungumzia mama hawezi mtenganisha na watoto, awe mvulana ama msichana.
Okay.
Kwa hivyo katika hiyo hali basi nasema kwamba haya ni mambo ambayo yanazungumziwa, na tutaona mambo yakiendelea kwamba kuna mambo mengi ambayo rais atayazungumzia kupitia hii afisi ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali imejitolea na inaendelea na ile promise yake ya kwamba lazima wakina mama wapewe haki zao.
Alright. Na katika uwakilishi, maanake kumekuwa na changamoto hiyo ya kwamba uwakilishi kidogo umekuwa hafifu sana.
Naam.
Hata japo unasema kwamba ni swala ambalo limesukumwa likajadiliwa katika bunge, lakini bado uwakilishi haujakuwa wa kisawasawa.
Naam.
Na vile vile pia kwa upande wa jamii, japo ndio kuna baadhi ya kina mama ambao wamechaguliwa katika vyeo mbalimbali, unahisi ya kwamba tumefika angalau hapa tulipo au bado kuna kazi zaidi ambayo inahitajika kufanyika, Mr.
Naam.
Masiga?
Kwangu mimi kwamba uwakilishi wa kina mama katika nyadhifa mbalimbali za uongozi ni kitu ambayo tumechelewa kama taifa.
Okay.
Hili ni jambo ambalo tungekuwa tumelifanya jana, juzi ama wakati ule mwingine. Lakini vile unajua kumekuwa na changamoto, na kwa mara ya kwanza tumeona kwamba tangu tupate katiba mpya tumeona hatua ambazo zimeongezeka kwamba tumekuwa na ongezeko ya kina mama katika nyadhifa za uongozi za kisiasa. Na tunasema tunahitaji hiyo iendelee ili iweze kufikia kile kimo ambacho ni cha chini sana ambacho katiba imetuambia, ambayo ni thuluthi moja. Angalau thuluthi moja. Na haimaanishi tu lazima tusimame pale, tunaweza hata enda nusu nusu ikiwezekana. Kwa hivyo hiyo ni hatua ambayo serikali na rais Wanaitazamia, ni jambo ambalo wanaishughulikia, na ndio sababu nimekuambia nimepelekwa mpaka hali ile kiwango ya kisiasa kwamba lazima lijadiliwe na liweze kushughulikiwa na tupate suluhisho sasa, sio kesho, sasa.
Okay. Okay. Wakati ambapo alikuwa anapiga kampeni zake, Rais Dr.
Naam.
William Ruto sema serikali hii ni ya mama mboga.
Naam. Naam.
Huu mama mboga hatujamuona katika hii serikali.
Wewe unataka kuona mama mboga akaaje?
Tulihadaiwa. Sinataka kuona mama mboga kutoka Kibera, mama mboga kutoka Busia, mama mboga kutoka Turkana, mama mboga kutoka Garissa, kutoka Wajir, mama mboga kutoka Mombasa.
Anakaaje? Sasa ndio hawa sawa, hajawahadaa kwa sababu kuna wawakilishi.
Ehe. Okay.
Na hawa wawakilishi wanawakilisha nani? Kwa sababu hata ikiwa mama mboga si wote, lazima tumchague mmoja wetu aende pale atuongoze. Na hiyo imefanyika. Ni vile tu labda
Ama sisi ndo hatukuelewa mama mboga, manake tulichukulia literally ya kwamba mama mboga ni yule ako pale Githurai saizi asubuhi ameamka. Tungeenda pale tukachukua mama mboga mmoja tukasema wacha akae hapa katika baraza la.
kama mngemchagua pia ni sawa, lakini yeyote ambaye anawakilisha wale wakina mama mboga, watu wa bodaboda, ni mmoja wao.
Ehe. Ehe. Okay.
Kwa mfano ukiwa katika eneo bunge la Embakasi ya Mashariki, si pale kuna mama mboga, pale kuna mtu wa bodaboda, kuna ule mtu wa pale chini.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wote kwa pamoja wanakubaliana Solomon ndio atakuwa mwakilishi wetu.
Mhm.
Kwa hivyo kupitia kwa huyo mwakilishi, basi mama mboga, mtu wa bodaboda na yule yote ambaye ako pale chini ameweza kuwakilishwa
Okay. Kwa hivyo Mama Harriet Chigai ndo mama mboga wetu.
kabisa.
Okay, ni mama mboga kweli?
Ni mama mboga, mbona yuenda sokoni kama wengine?
Haya. Alright.
Naam.
Sikilizaji, dakika naona zimesalia tu 9 hapa kabla ya kugonga mwendo wa saa 3. Nikupatie nafasi kama kutakuwa na swali kwa haraka haraka tu kwa mgeni wetu ambaye tuko naye asubuhi ya leo. Ilikuwa tuwe naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Mama Harriet Chigai ambaye anamshauri Rais Dr. William Ruto katika masuala ya kina mama na haki zao, lakini kwa sababu ya kongamano ambalo liko pale linaendelea katika ukumbi wa KICC, akaweza kutuma mwakilishi wake na si mwingine ni Mr. Masiga Asunza ambaye ni afisa katika ile afisi. Kwa haraka haraka tu, wacha tusikie swali lako. Habari ya asubuhi.
Hello, hello, habari ya asubuhi Radio Maisha.
Nzuri sana.
Mimi ni Pascal Gaweza, natoka maeneo ya Pwani, sehemu nyingine inaitwa Chakama.
Ehe. Naam, Chakama tunaijua, naam.
Chakama Shakahola, upande ule wa mto.
Aha.
Acha nianze na kumsalimu mgeni wetu hapo.
Nimesalimika.
Okay, mimi kwa mtazamo wangu, kwa mtazamo wangu kulingana na vile umesema kwamba rais wetu aliteua mama mboga aliteua mama fulani kuwakilisha mama mboga na bodaboda. Mimi kulingana vile ambavyo nilikuwa nilielewa kwamba yule mtu ambaye angewakilisha bodaboda, mama mboga, mtu wa mkokoteni, ilikuwa ni mtu kutoka katika level ile ya mtu wa mkokoteni. Lakini la kushangaza, yule aliyechaguliwa kuwakilisha wale watu ambao leo hii tunasema ni mahasla, basi ni mtu ambaye alikuwa already kuna mali, of which sasa wale ambao waliachwa pale au wale mama mboga bodaboda ambao waliahidiwa kwamba nitakuwa na ninyi au nitahakikisha kwamba ninyi mmepanda pia, leo hii wanajipata wako peke yao na hakuna mtu ambaye anaweza kuwasikiza na kupeana zile shida zao ambazo wanapitia. Mimi kwa mtazamo wangu naona kwamba hapo tulikosa kuelewa sisi kama wananchi.
Alright, asante sana ndugu yangu. Shukran kwa swali lako. All the way kutoka Shakahola huko. Mr.
Chakama.
Chakama ni karibu na Shakahola. Nafikiria mwenyewe amesema hivyo.
Sawa sawa, nadhani swali lake ni swali nzuri na vile vile amejiuliza na akajijibu, kwa sababu wakati tunaposema mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa mkokoteni na kadhalika, lazima tuwe na hii taswira kwamba itakuwa kupitia wawakilishi na ni wao wenyewe katika ile eneo bunge, eneo la wadi ama kaunti, wanakubaliana ni yupi ambaye atawawakilisha, na anapowakilisha basi yeye ni mmoja wao, na inamaanisha basi ni wao wenyewe ambao wamesema kati ya sisi, kwa sababu tunajua vile uchaguzi unafanyika nchi ya Kenya, lazima ujitolee, watu wakuchague ndio uwe mwakilishi wao.
Aha. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo wanawakilisha wote.
Alright. Okay, swali la mwisho hapa. Good morning.
Halo.
Yeah.
Habari ya leo.
Nzuri kabisa.
Huyu ni Papa Sofi kutoka Nakuru.
Karibu sana ndugu yangu kutoka Nakuru.
Sugar Boy.
Zuli hapa, endelea na swali lako.
Nilikuwa nauliza swali. Tumesikia hapo maswali yameulizwa, tumeambiwa ati kuna mama mboga amewakilisha wengine. Kuna mtu wa bodaboda, mtu wa bodaboda kwa hii serikali mimi sijaona hata mmoja.
Swali lako ni lipi? Swali lako, swali lako.
Nauliza.
Tunakusikia. Tunapomalizia malizia Mr. Masiga, ni kwamba afisi hii iko hivi sasa na tutakuwa pale kwa muda wa miaka 5. Baada ya hii miaka 5, tutazamia kwamba wanawake watakuwa wameinuka katika taifa hili kwa kiasi gani?
Siwezi kisia asilimia ngapi, lakini jibu langu la hakika ni kwamba tutaona kweli kumekuwa na mabadiliko kwa kina mama kiuchumi, kijamii na vile vile kisiasa.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba kwa mfano tukifika mwaka wa 2027 tutaona wakina mama wakichaguliwa zaidi kwenye bunge.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Tukifika wakati ule tutaona wamama wamejikimu zaidi kiuchumi.
Mhm.
Tutaona kwamba pia wakina mama wameweza, kama ni masomo wameweza kupata zaidi na kadhalika.
Mhm.
Kama ni mambo ya kiafya, basi tutaona pia mambo yameendelea kuboreka kwa kina mama, na tunaona pia tayari tunaona mabadiliko yameanza kwenye sekta ya afya, na tumeona ile kuna sheria ambazo zimependekezwa zikiwa tatu ambazo zitashughulikia, na hizi ni hasa kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu kama nchi anaweza kupata huduma za kiafya, hasa wakina mama ambao mara nyingi huwa wanapata changamoto.
Right, na kwamba pia vile vile huende tukapata rais wa kwanza wa kike.
Yeah.
It's possible, sio?
Pia inawezekana, inawezekana.
Aha. Mhm.
Naam.
Asante. Kuna swali moja hapa, kuna moja amenitumia SMS, nafikiri wacha tumalizie nalo.
Naam.
Nasema muulize Mr. Masiga maoni yake ni yapi kuhusiana na ile sheria ambayo ilikuwa inazungumzia mwanamke mpango wa kando hafai kuhusishwa kwenye urithi wa mali ya marehemu.
Sasa hapo, kwa sababu mimi si mwanasheria na vile vile pia mimi si jaji ama mara kama hivyo, lakini nadhani labda kulikuwa na sababu ambazo walikuwa nazo ambazo zilileta hayo.
Ehe.
Sijaiangalia hiyo sheria ili nikwambie kweli ina hali hivi na vile, lakini natarajia nikipata muda niweze kuisoma na upate nafasi ya kuniita tena, nitaweza kulivalia njuga.
Swala hilo tujue kama itakuwa kinamna gani.
Naam, asante.
Shukran sana Mr. Masiga kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu, na tuko na matumaini ya kwamba tutaweza kuinua jamii yetu kwa njia moja au nyingine, maanake nyinyi ndio mnakaa pale na mnamshauri rais kuhusiana na maswala ya msingi haya
Asante. Naam. Naam.
kuhusiana na maswala ya msingi haya ambayo yanahusu kina mama katika taifa la Kenya. Nilikuwa najaribu kuangalia baadhi ya SMSs pale, lakini naona pia muda umetupatia kisogo. Asante sana Mr. Masiga Asunza ambaye ni afisa kutoka afisi ya mshauri wa Rais Dr.
Asante.
William Ruto kuhusiana na haki za kina mama katika taifa letu la Kenya. Asante sana na our regards pia kwa mshauri wa rais Madam Harriet Chigai ambaye alikuwa ameshikana pale, lakini umemwakilisha vyema Mr.
Asante.
Masiga. Shukran sana na na
Asante sana, nashukuru kwa nafasi na fursa, na Mungu akipenda basi mwenyewe atakuja pia aweze kushauriana nanyi.
God willing.
Asante.
Naona Senator Mike Nyagoka kuna swali, ndugu yangu Mike.
Ni salamu tu ningejaribu kuuliza, je, yeye ni mshauri wa mshauri?
Naam. Amesema mimi ni afisa katika ofisi ya mshauri wa rais.
Lakini inawezekana ukawa mshauri wa mshauri pia.
Na pia inawezekana, inawezekana. Mzima, lakini
Mna mipango mizuri kwa ajili ya watu wenye ulemavu, vijana na wanawake bila shaka.
Exactly, yeah.
kabisa kabisa tunapozungumza maswala ambayo tunashughulikia pale ni kwamba kwanza tunapatia mama kipaumbele, lakini wakati unazungumzia mama kuna watoto ambayo ni wa kike na kiume, na vile vile ambao wale wako na ulemavu.
Kuna watoto. Na kuna vulnerables ndio hao sasa.
Na kuna wale ambao pia wameathirika zaidi ambao wanahitajika kushughulikiwa.
Mbona basi rais hajatambua katika uteuzi wake watu wenye ulemavu?
Ikiwa na sheria.
Wapo.
Kwa ukweli ukiangalia baraza la mawaziri uje katika PS, bado kama wapo ni katika nyadhifa nyingine za chini.
PS.
Wapo katika nyadhifa si za chini, ni nyadhifa tu za uongozi bado.
Lakini nyadhifa za juu hawapo. Kwa hivyo kama wewe ni mshauri wa mshauri, shauri mshauri ya mshauri.
Sawa sawa. Asante.
Asante sana Mike Nyagoka kwa hilo. Asante sana Mr. Masiga Asunza kwa kuweza kuwa nasi.